Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu 8 na majeruhi 19 katika ajali ya gari aina ya Coaster T287 CCY mali ya kanisa Katoliki Njombe iliyogongana na lori la makaa ya mawe. Watu hao ni miongoni mwa umoja wa vijana kanisa la Katoliki jimbo la Njombe Uvikanjo ambao walikwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Ibumila wilayani Njombe. Ajali ilitokea jana majira ya jioni katika eneo la Igima wilayani Wanging'ombe, barabara kuu TANROADS kuelekea mkoa wa Ruvuma. Aidha, amesema majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mji wa Njombe Kibena pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa huo. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Tupe mwelezo kuhusiana na hii safari bwana.
Tutafika, Mungu ni mwema. Naomba muwe na amani.
Sawa, sawa, tumekubali kiongozi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.